بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قوله واللحد أفضل من الشق، لحد ni bora zaidi kuliko shaq. Wayusannu ta'miquhu wa tawsi'uhu, na ni sunna kuitia ndani kabri na kuipanua. Wayukrahu dafnuhu fi tabut, na ni makruhu kumzika maiti katika sanduku. Wayaqulu inda wad'ihi bismillah wa ala millati rasulillah, atasema wakati wa kumweka maiti katika lahad aseme bismillah wa ala millati rasulillah. Qala al-lahdu shaqqun fi asfali al-qabri min jihati al-qibla. Al-lahdu shaqqun fi asfali al-qabri min jihati al-qibla. Lahad ni mpasuko ulio chini ya kabri kwa upande wa kibla, kupasuliwa na kuchimbwa chini ya kabri kwa upande wa kibla. Yudha'u fihi almayit, huwekwa katika hiyo lahad maiti, mwanandani. Lahad Kiswahili ni yule mwanandani anayechimbwa kwa upande wa kibla wa ile kabri, chini ya ile kabri. Yudha'u fihi almayit, anawekwa katika mwanandani huyo maiti. Wayunsabu alayhi labinu, na husimamishwa juu yake tofari. Hiyo ndiyo al-lahad. Wa amma ash-shaqu fahuwa an yushaqqa fi wasati al-qabri makanun yudha'u fihi al-mayit, ni kupasuliwa au kuchimbwa katikati ya kabri kisha akawekwa ndani yake maiti. Hii inaitwa ashaqu. Thumma yudha'u alayhi labin, kisha huwekwa juu yake tofari. Sasa hivi watu wanaweka ubao, si ndio? Sasa hivi watu wanaweka ubao badala ya tofari. Wa kullu minhuma huwa sa'ir, kila moja katika hayo mawili ni jaiz, yajuzu. Lakini walahdu afdalu, hiyo lahdi ni bora zaidi, hiyo ya kuchimbwa ile kabri katika upande wa kibla akatiwa ndani yule maiti, ikawa pale katikati hapana kitu. Walahdu afdalu, lahad mwanandani ni bora zaidi. Wa huwa alladhi umila li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hilo ndilo alilofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozikwa, alifanyiwa, alichimbiwa hiyo lahad. Rawa Abu Dauda fi sunanihi bi isnadin hasanin anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala al-lahdu lana wash-shaqqu lighayrina, lahadi ni yetu na shaqi ni ya wasiokuwa sisi. Kwa hiyo lahdi ni bora zaidi ikiwa ardhi yenyewe inaweza kuchimbika hiyo lahadi, yule mwanandani wa hiyo pembeni chini, upande wa kibla. Lakini kama ardhi yetu hii ni laini, si rahisi kuchimbwa lahdi, ndio maana watu wanachimba pale katikati shaq. Lakini lahad ni bora zaidi hiyo mwanandani kuliko hiyo shaq. Rawa Muslim fi sahihihi anna Sa'd ibn Abi Waqqas qala fi maradhihi alladhi halaka fihi. Sa'd ibn Abi Waqqas alisema katika maradhi yake aliyofarikia, alhidu li lahdan, nichimbieni hiyo lahad mwanandani, wansibu alayya labina nasban, na nisimamishieni tofari, kama sunia bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama alivyofanyiwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayustahabu ta'miqu alqabri, na ni sunna kuitia ndani ile kabri, liyaslama min nabshi siba, ili isalimike na kufukuliwa na wanyama. Wayustahabu ta'miqu alqabri liyaslama min nabshi siba, ni sunna kuitia ndani ile kabri ili isalimike na kufukuliwa na wanyama. Wa tawsi'uhu, pia ni sunna kuipanua, bihaithu yudha'u fihi almayitu bisuhula, kwa namna ambapo maiti atawekwa kwa wepesi. Rawa Abu Daud fi sunanihi biisnadin sahihin an Hisham ibn Amir radhiyallahu anhu qala jaat al-ansaru ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yawma Uhud, walikuja Ansar kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam siku ya vita vya Uhud. Faqalu, wakasema, asabana qarhun wa jahdun fakaifa ta'muru, imetupata huzuni na dhiki, uzito, watuamrisha vipi? Qala ihfiru wa awsi'u waj'alu ar-rajulaini wathalathata fil qabr, imetupata huzuni na uzito kwamba ardhi ni ndogo, maiti ni wengi waliofariki katika vita vya Uhud, takriban masahaba 70. Kwa hiyo imetupata hiyo huzuni na uzito. Fakaifa ta'muru, waamrisha vipi? Qala ihfiru wa awsi'u, chimbeni makaburi na yapanueni. Waj'alu ar-rajulaini wathalathata fil qabr, wajalieni watu wawili na watatu katika kabri moja. Hii ni ikiwa kuna dhiki ya ardhi, ardhi yenyewe ni ndogo, ndipo wanazikwa hao watatu wanne katika kabri moja. Lakini ikiwa ni ardhi kubwa, hakuna haja ya kuzikwa wawili wawili na watatu watatu. Wala yajuzu wad'uhu fi tabut, haijuzu kumweka maiti katika sanduku, liadami wurudihi fi sunna, kwa kutokuja hilo katika hadithi. Wala yajuzu wad'uhu fi tabutin liadami wurudihi fi sunna, haijuzu, haifai kumweka maiti katika tabut, sanduku, kwa kutokuja hilo katika hadithi. Wayaqulu inda wad'iha fi alqabri bismillah wa ala sunnati rasulillah, atasema wakati wa kumweka maiti katika kabri bismillah wa ala sunnati rasulillah, yani tuanza kwa jina la Allah na kwa sunna ya mtume wa Allah kumweka yule maiti pale. Wale wanaompokea walio ndani ya kabri wanasema hivi bismillah wa ala sunnati rasulillah. Rawahu Abu Daud biisnadin sahihin an Abdillah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Wa rawahu al-Hakim fi al-Mustadrak wa lafdhuhu bismillah wa ala millati rasulillah. Aidha aseme hii wa ala sunnati rasulillah au wa ala millati rasulillah, zote ni sunna sahihi zimekuja. Bismillah wa ala millati rasulillah. Wa qala sahihun ala sharti ash-shaykhain wa wafaqahu adh-Dhahabi. Sasa hizi zote ni hadithi, hizi ni sunna kumfuata mtume kwa maneno haya aliyokuwa akisema. Ama sallu ala alhabib pale hakuna kumsalia mtume pale, na kumpokea maiti kumweka katika kabri, mwenyewe hakufundisha hivyo. Sasa wazushi wameleta mambo ya ajabu ajabu, sallu ala alhabib, sallu ala rasul, yeye hamsalii, asema hivyo tu. Huyo anasema sallu ala alhabib, yeye hamsalii, watu wengine wamsalie. Wala hakuna mambo hayo, sallu ala alhabib wala sallu ala rasul. Wazushi wamezusha mambo hayo, lakini sunna ni kusema bismillah wa ala millati rasulillah. Wale wanaompokea pale maiti ndani ya kabri, bismillah wa ala millati rasulillah. Watu wanaacha thawabu wanakwenda kwenye bid'a ya madhambi. Badala ya kufanya jambo la thawabu sunna, wanafanya mambo ya madhambi. Hata sijui akili ziko vipi, sijui akili zetu Akili zetu sijui ziko vipi. Tuacha sunna za mtume ambapo ni thawabu, tuwafanya bid'a ya madhambi. Alafu wanafanya mambo ya bid'a, alafu sawa tunawakera watu. Wamkera Allah. Mwakera watu gani? Watu gani wanaokereka kwa uzushi? Sio watu, ni Allah. Mnamkera, mnamuongezea mambo ambayo hajayaleta katika Uislamu.
Ni akili hizo mtu kusema hivi? Mtu mzima wewe umekaa hapo, tawakera watu kwa uzushi huu wa kufanya birthday hapa kwa mtume. Mwamkera Allah na mtume wake, ni wasema mwawakera watu. Subhanallah. Allah tuepushe na uzushi huu. Qawluhu wa yustahabbu ad-du'a 'inda al-qabri ba'da ad-dafni waqifan 'indahu, ni sunna dua kumwombea maiti mbele ya kabri baada ya kuzikwa, waqifan indahu, hali ya kusimama mbele ya kabri. Wa yustahabbu ad-du'a 'inda al-qabri ba'da ad-dafni waqifan indahu, ni sunna dua, kuleta dua kumwombea maiti mbele ya kabri baada ya kuzikwa, waqifan indahu, hali ya kusimama mbele yake. Wayustahabbu liman hadara an yahthu alayhi min qibali ra'sihi thalatha hathayat, na ni sunna kwa mwenye kuhudhuria pale katika mazishi kunyunyiza mbele ya kichwa cha maiti minyunyizo mitatu ya mchanga. Wayustahabbu liman hadara an yahthu alayhi min qibali ra'sihi thalatha hathayat, ni sunna kwa mwenye kuhudhuria kunyunyiza juu yake kwa upande wa kichwa chake, anyunyize juu ya kabri kwa upande wa kichwa chake thalatha hathayat, minyunyizo mitatu ya michanga. Qala Sheikh Al-Abbad yustahabbu ad-du'a lilmayit ba'da ad-dafni, ni sunna kumwombea maiti baada ya kuzikwa, waqifan ala qabrihi, hali ya kusimama juu ya kabri yake. Lihadithi Uthman radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha faragha min dafni al-mayit waqafa alayhi faqal, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimaliza kumzika maiti husimama juu yake, faqal, na husema istaghfiru li akhikum wasalu lahu at-tathbit wasalu lahu bitathbit fa innahu al-ana yus'alu, muombeeni maghfira ndugu yenu na muombeeni thabat, kwani sasa hivi ataulizwa. Istaghfiru li akhikum, muombeeni maghfira ndugu yenu, wasalu lahu bitathbit, muombeeni thabat. Thabat ni ile kujibu maswali, ajibu majawabu sahihi kwa maswali atakayoulizwa. Fa innahu alana yusal, kwani sasa hivi ataulizwa. Rawahu Abu Dauda biisnadin hasan. Walhathu ala alqabri thalathan, asema kunyunyizia juu ya kabri mara tatu. Dalili yake rawahu Ibn Majah biisnadin hasanin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam salla ala janaza thumma ata qabra almayit fahatha alayhi min qibali ra'sihi thalatha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisalia jeneza kisha akaenda katika kabri ya maiti akanyunyiza upande wa kichwa chake michanga mara tatu. Kwa ni sunna thabita. Qawluhu wa yustahabbu raf'u alqadri qadra shibrin, ni sunna kuinua ile kabri kiasi cha shibri moja. Wa yustahabbu raf'u alqabri qadra shibrin, ni sunna kuinua ile kabri kiasi cha shibri moja. Wa yukrahu fawqahu, na ni makruhu zaidi ya hiyo shibri moja. Kuinua zaidi ya shibri moja ni makruhu. Liqaulihi alayhi salatu wassalamu li Ali wala tada' timthalan illa tamastah wala qabran mushrifan illa sawaitah, usiwache timthalan, su picha isipokuwa uifute, na usiwache kabri yenye kuinuka isipokuwa uisawazishe, uiweke sawa. Wala tada' timthalan illa tamastah wala qabran mushrifan illa sawaitah, usiwache timthalan, picha, sanamu, isipokuwa ufute picha hiyo, wala usiwache kabri yenye kuinuka isipokuwa uisawazishe. Kwa unaruhusiwa kuinua kabri kiasi cha shibri moja, kiasi cha ijulikane kwamba hii ni kabri hapa, isiwe sawa sawa na ardhi, iinuke kwa ajili ya kujulikana kwamba hii ni kabri. Muislamu anatakiwa aiheshimu kabri ya ndugu yake Muislamu, asiikanyage, asiidharau, isiwe sawa sawa na ardhi, isije ikakanyagwa bila kujulikana kwamba ni kabri.
Rawahu Muslim. Wa yurashu alayhi alma'u wa yudha'u alayhi hasba'u tahfadhu turabahu. Asema atanyunyiziwa maji, ile kabri itanyunyiziwa maji na patawekwa juu yake sahara hasba, vile vijiwe vidogo vidogo, tahfadhu turabahu, vitakavyohifadhi mchanga wake usije ukapeperushwa na upepo au na mvua. Ndiyo hikma ya kunyunyiziwa maji juu ya kabri na kuwekewa vile vijiwe, kokoto zile ndogo ndogo. Qala Sheikh Al-Abbad yustahabu an yurfa al-qabru 'anil ardi qadra shibrin wa nahwa dhalik, ni sunna iinuliwe kabri kuliko ardhi kiasi cha shibri moja na mfano wa hapo. Liyatamayaza annahu qabrun, ili ijulikane na ipambanukane kwamba hii ni kabri. Ndiyo hikma ya kuinuliwa kidogo tu. Wala yuzadu ala turabi alkhariji min alqabri, wala haitazidishwa juu ya ule mchanga uliotoka katika ardhi. Ule mchanga uliochimbuliwa ile kabri urejeshwe ule ule, ukizidisha ndio inapokuwa imezidi ile kiasi cha shibri. Kwa hiyo hauzidishi ule mchanga uliotoka katika kabri, ndio ule ule anaofukuliwa maiti wa basi. Wa hadithu tamsi timthali wa taswiyati alqabri rawahu Muslimun, hadithi ya kufutwa hiyo su picha na kusawazishwa ile kabri inuliwe kiasi cha shibri ameipokea alimamu Muslim fi sahihihi. Wa wadhu hasbaa ala alqabri tahfadhu turabahu, na kuweka hivyo vijiwe juu ya kabri vitakavyohifadhi mchanga wake. Jaa fi sunani Abi Dauda anil Qasim ibn Muhammad qal dakhaltu ala Aisha faqultu, niliingia kwa mama Aisha nikasema, ya umma ikshifi li an qabri nabii sallallahu alayhi wasallam, nifunulie kabri ya mtume sallallahu alayhi wasallam, wa sahibaihi radhiyallahu anhuma, na masahaba wake wawili Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma. Fakashafat li an thalathati qubur, akanifunulia makaburi matatu, la mushrifa wala lati'a, yani hayakuinuka wala hayako sawa sawa na ardhi, hayakuinuka sana wala hayako sawa sawa na ardhi. Ina maana yameinuka kiasi hicho cha shibri tu. Shibri ni hii moja, sio? Shibri si ni hii? Ni hii peke yake? Ni hivi. Ni hivi. Ni hivi. Hii ndio shibri moja. Kwa ni kiasi kidogo tu kinachoinuka katika kabri. Mabtuhatan bibatha al-arasa al-hamra, hali ya kufunikwa au hali ya kutandikwa kwa hivyo vijiwe vidogo vidogo vyekundu. Na hii hikma yake ni hiyo kwamba kuzuia ule mchanga usipeperuke. Ndio hikma ya kuwekwa hivyo vijiwe vidogo dogo au kumnyunyuziwa maji juu ya kabri. Wa fi isnadihi Amr ibn Uthman ibn Hani wa huwa masturun kama qala al-Hafidh fi at-Taqrib, yani majhul al-hal. Hadithi hii ina huyo Amr ibn Uthman ibn Hani ni majhul, hali yake ni majhuli huyo. Wa amma ar-rashu, ama kunyunyiziwa maji, faqad jaa fi sunan al-Baihaqi al-mujallad al-awwal safha 411 min mursal Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn biisnad sahih anna ar-rash ala al-qabri kana ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba kunyunyiziwa maji juu ya kabri ilikuwa katika zama za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Na hikma yake ni kwamba ule mchanga wa juu ushikane usije ukapeperushwa. Qauluhu wala ba'sa bita'limihi bihajarin wa nahwihi liyu'rafa, sio vibaya kuiwekea alama ile kabri. Wala ba'sa bita'limihi bihajarin wa nahwihi, sio vibaya kuiwekea alama kwa jiwe na mfano wake, liyu'rafa, ili ijulikane. Kuweka jiwe pale kwamba hii ni alama ya kabri ya mtu fulani, kuweka mti pale au kitu chochote ambacho ni alama, sio vibaya. Lima rawa au lima ruwiya fi qabri Uthman ibn Mad'un Kwa ilivyopokewa hivyo katika kabri ya Uthmana ibn Mad'un, Mtume aliweka alama ili ijulikane kwamba hii ni kabri. Wala yajuzu tajsisuhu wala albinau alayhi, haijuzu, haifai kuitia chokaa kabri wala kuijengea. Wayajibu hadmu albina, na ni lazima kuvunjwa jengo hilo lililojengewa kabri. Wayajibu hadmu albina, na ni lazima kuvunjwa hilo jengo lililojengewa kabri. Wala yuzadu ala turabil qabri min ghairihi, wala hautazidishiwa juu ya mchanga wa kabri kwa mchanga mwingine, linnahi anhu, kwa makatazo ya hilo. Maki ukizidishiwa mchanga mwingine ile kabri itainuka zaidi juu. Rawahu Abu Daud. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, wad'u al-hajari ala al-qabri liyu'rafa bihi jaa fi hadithi al-Muttalib ibn Abi Wadda'a. Kuweka kabri, kuweka jiwe juu ya kabri ili ijulikane, hii imekuja katika hadithi ya Al-Muttalib ibn Abi Wada'a. Wa fihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wada'a hajaran 'inda ra'si qabri Uthman ibn Mad'un. Mtume sallam aliweka jiwe mbele ya kichwa cha kabri ya Uthman ibn Mad'un, waqala ata'allamu biha qabra akhi, naitia alama kwa jiwe hili kabri ya ndugu yangu. Ata'allamu biha qabra akhi, naitia alama kabri ya ndugu yangu. Wa udfinu ilayhi man mata min ahlihi, wa adfinu ilayhi man mata min ahli, na nitawazika karibu yake watakaokufa katika jamaa zangu. Huu ni ndugu yake wa Mtume birradhaa, kwa kunyonya, Uthman bin Mad'un. Ndio ataallamu biha qabra akhi wa adfinu ilayhi man mata min ahlihi, na nitamzika hapa karibu yake atakayekufa katika jamaa zangu. Hawa pia wanasema kwa hadithi hii yajuzu kuwazika ndugu fulani katika mahali fulani pamoja, yajuzu. Yajuzu kuwazika watu familia moja upande fulani, yajuzu hii kwa kauli hii na hadithi hii ya Mtume sallam, wa adfinu ilayhi man mata min ahlihi, min ahli. Rawahu Abu Daud bi isnadin hasan. Wayadullu litahrimi tajsisi alqabri walbina'i alayhi, na dalili ya kuharamishwa kuitia chokaa kabri na kuijengea, hadithu Jabir radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yujassasa alqabru wa an yuq'ada alayhi wa an yubna alayhi. Amekataza Mtume wa Allah sallam kutiwa chokaa kabri na kukaliwa na kujengewa. Yote haya Mtume sallam ameyakataza. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yujassasa alqabru wa an yuq'ada alayhi wa an yubna alayhi. Mtume sallam amekataza kutiwa chokaa kabri na kukaliwa na kujengewa kabri. Rawahu Muslim. Hizi zote ni hadithi sahihi, lakini wazushi wanafanya wazushi mambo haya, wakati mambo ya haramu yamekatazwa na Mtume, wao ndo wanaoyafanya, alafu ndo wanaompenda sana hao Mtume. Hao ndo wanadai kwamba wanampenda sana Mtume. Hii kumkhalifu na kumpinga maneno yake ndio kumpenda kwa akili zao. Akili zao hii wanavyofanya kumpinga Mtume ndio kumpenda. Mtume amekataza kutiwa chokaa na kujengewa, wao wanajengea na ndio wanampenda hivyo. Tofauti wanakwenda kinyume kabisa. Ta'sil ilaha wa anta tudhihiru hubbahu hadha la'amri fil qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Lau ungekuwa mkweli ungemtii, kama kweli wewe wampenda Mtume umtii anayoyasema, amri zake uzifanye, sunna zake uzitekeleze, makatazo yawache. Sasa wewe enda kinyume, amri zake huzifanyi, makatazo yake wayafanya, halafu ndio wampenda. Ni vipi sasa? Kinyume.
Hawafanyi sunna bali wanazichukia sunna. Wacha kuzifanya na kuzitekeleza, wanazichukia sunna kwa kusema sasa sitachukia sana watu wenye ndevu ndevu. Sasa alianzisha ndevu, aliyehimiza, aliamrisha ndevu nani? Si ni Mtume? Sasa unapochukia kwamba wachukia watu wenye ndevu, maana yake wachukia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu hivyo ndo wampenda Mtume. Yani maneno hayo kukinyume kabisa. Kwa hiyo mambo haya Mtume ameyakataza, wao ndio wanayafanya, ya kujengea makaburi na kuyatia chokaa. Tiles pia zipo sasa hivi, mshaziona? Tiles pia wanatia katika makaburi, bado mafeni tu na AC. Subhanallah. Wa idha wujida albinau ala alqabri wajaba hadmuhu, likipatikana jengo juu ya kabri, kwamba kabri limejengewa, ni lazima kuvunjwa. Lianna albinaa haramun, sababu kujengea kabri ni haram. Fayajibu hadmu ma buniya, ni lazima kuvunjwa kabri iliyojengewa. Fayajibu hadmu ma buniya, ni lazima kuvunjwa kabri iliyojengewa. Wayadullu lidhalika hadithu Ali radhiyallahu anhu, la tada' timthalan illa tamastah wala qabran mushrifan illa sawaitah waqad marra qariban, usiwache picha isipokuwa uifute, usiwache kabri yoyote iliyoinuka isipokuwa uisawazishe. Waqad marra qariban. Wa hadithu nahi an ziyadati ala turabi alqabri, hadithi ya kukataza kuzidisha zaidi ya ule mchanga wa kabri, rawahu Abu Daud wa An-Nasa'i min tariq ibn Jurayj an Abi Zubair an Jabir radhiyallahu anhu. Qawluhu wala yajuzu taqbiluhu, haijuzu kuishumu kabri, wala takhliquhu, wala kuitia marashi, wala tabkhiruhu, wala kuifukiza udi, wala aljulusu alayhi, wala haijuzu kulikalia kabri, wala takhalli alayhi, wala kuiweka peke yake. Wakadhalika baina alqubur, vile vile kuitenga kabri fulani baina ya makaburi. Takhalli ni ile kuiweka peke yake au kuipambanua peke yake baina ya makaburi mengine, hiyo ukaifanya ni hasa kaburi hiyo umeijengea na nini. Wala listishfa'u biturabihi, wala kutaka kuponeshwa kwa mchanga wake, kwamba ni dawa mchanga wake kabri hiyo. Wayahrumu israjuhu, na ni haramu kuiwashia taa kabri. Watikhadhu almasjidi alayhi, na kujenga msikiti juu ya kabri, yote haya ni haramu. Wayajibu hadmuhu, na ni lazima kuvunja kabri ikijengewa. Wala yamshi bin na'li fil maqbara, wala asitembee na viatu makaburini. Lilhadith, kwa ajili ya hadithi. Qala Ahmad wa isnaduhu jayyid. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, hadhihi jumlatun min al-umuri al-manhiyi anha, hii ni jumla ya mambo yaliyokatazwa. Fi baadhiha ghuluun wa ifrat, baadhi ya mambo haya yaliyokatazwa kuna ghulu, kupetuka mpaka, wa ifrat. Wadhalika min alwasail allati tuaddi ila shirki, na hilo ni kwa sababu ni sababu zinazopelekea ushirikina. Baadhi ya mambo haya yaliyokatazwa ni sababu zinazopelekea ushirikina. Wa hiya takbiluha, mambo yenyewe ni takbiluha, kuyashumu makaburi, wa takhliquha ay wadaa alkhaluqi wa huwa tibu alaiha, kuyawekea marashi, kutia marashi katika yale makaburi, wa tabkhiruha, kuyafukiza udi, walistishfa'u biturabiha, na kutaka dawa kwa mchanga wa makaburi hayo, wa israjuha, na kuyawashia taa, watikhadhu almasajidi alaiha, na kujenga misikiti juu ya makaburi hayo. Hayo yote ni mambo ambayo yamekatazwa kwa sababu ni sababu ya ushirikina. Wa fi baadhiha tafritun wa jafa, na katika baadhi ya mambo yaliyokatazwa kuna tafrit wa jafa, ule ugumu na ususuavu wa moyo. Wa huwa alqu'udu alaiha, kuyakalia, Kukaa juu ya kabri ndio walquudu alaiha ni haramu. Watakhalli alaiha wakadhalika baina alqubur. Takhalli ndiyo kuilitenga, kuyatenga makaburi, au baina ya makaburi, kuna makaburi fulani umeyatenga, hayo ni khasa, ndio takhalli alaiha. Walmashyu binni'ali bainaha, katika mambo yaliyoharamishwa kutembea na viatu baina ya makaburi. Wayadullu litahrimi aljulusi alaiha ala alqabri hadithu Abi Huraira radhiyallahu anhu, dalili ya kuharamishwa kukaa juu ya kabri ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la an yajlisa ahadukum ala jamra fatuhriqa thiyabahu fatakhlusa ila jildihi khairun lahu min an yajlisa ala qabrin, kukaa mmoja wenu juu ya kaa la moto, fatuhriqa thiyabahu, likateketeza nguo zake, fatakhlusa ila jildihi, likafika mpaka kwenye ngozi yake, likawa linateketeza ngozi yake, khairul lahu, hii ni bora kwake, min an yajlisa ala qabrin, kuliko mtu kukaa juu ya kabri. Kwa ni madhambi makubwa mtu kulikalia kabri, na hii haiwi isipokuwa kwa kulijengea. Likijengewa ndio watu wanakaa pale katika kabri, lakini kama ni hivi hivi tu liko kawaida, hawezi mtu kwenda kukaa pale. Wala an yajlisa ahadukum ala jamra fatuhriqa thiyabahu fatakhlusa ila jildihi khairun lahu min an yajlisa ala qabrin, rawahu Muslim. Kukaa mmoja wenu juu ya kaa la moto likateketeza nguo zake na likafika mpaka kwenye ngozi yake, hii ni bora kwake kuliko kukaa juu ya kabri, rawahu Muslim. Wa hadithu Abi Marthad al-Ghanawi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tajlisu ala alquburi wala tusallu ilayha, msikae juu ya makaburi wala msiswali mkayaelekea. La tajlisu ala alqubur wala tusallu ilaiha, rawahu Muslim. Msikae juu ya makaburi wala msiswali mkayaelekea makaburi. Makatazo ya Mtume sallam ya kuswali na huku unaelekea kabri, kwa hiyo ni haramu. Hii kwamba kabri liko upande wa kulia wa kushoto nyuma ya msikiti, hapo pana ikhtilaf baina ya maulama, Pana ikhtilaf baina ya maulama. Wengine wanasema inajuzu kusali kwa vile hayako mbele yale makaburi, lakini kwa kauli ya Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah kwamba la yajtamiu qabrun wa masjidun fil Islam, hata hiyo upande wa kulia na kushoto pia haitakiwi. Msikiti unatakiwa uwe peke yake, makaburi yawe peke yake na misikiti. Lakini kuswali na kuelekea moja kwa moja ni kwamba ni haram, ni haram. Watu wanapata madhambi badala ya thawabu za sala, wanapata madhambi ya kuyaelekea yale makaburi. Wa aswa min aljulusi ala alquburi at-takhalli alaiha, baya zaidi kuliko kukaa juu ya makaburi hiyo at-takhalli alaiha, kuyatenga makaburi maalumu. Wa hadithu nahi anil mashi bin na'li fil maqbara, hadithi ya makatazo ya kutembea kwa viatu makaburini, jaa an Bashir ibn Ma'bad radiyallahu anhu, imekuja kutokana na Bashir ibn Ma'bad radiyallahu anhu. Wa fihi wahanat min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nadhara fa idha rajulun yamshi fil quburi alayhi na'lani, macho ya Mtume sallam yakapigia yakaangalia, fa idha rajulun yamshi fil quburi alayhi na'lani, kumbe kuna mtu mmoja anatembea katika makaburi amevaa viatu. Faqala, Mtume akamwambia, ya sahiba sabtiyataini waihak, e mwenye viatu umeangamia, alqi sabtiyataika, vitupe viatu vyako. Rawahu Abu Dauda biisnadin hasan. Ya sahiba sabtiyataini, e mwenye viatu, waihak, umeangamia, alqi sabtiyataika, vitupe viatu vyako. Tena hakumwambia vivue, akamwambia alqi sabtiyataika, vitupe viatu vyako.
Yule sahabi alipomwona ni Mtume akavichukua akavitupa. Amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi masahaba wanavyotekeleza amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuvivua akavishika mkononi, alivitupa vile vile kama amri ya Mtume inavyosema. Alqi sabtiyataika, vitupe viatu vyako. Rawahu Abu Daud biisnadin hasan. Kwa maulama wanasema kwa hadithi hii ni sunna kuvua viatu mtu akiingia katika makbara, asivae viatu, na hikma yake ni kuheshimu makaburi ya Waislamu, kuyaheshimu. Lakini hii wanasema ikiwa hakuna vigae kule, ikiwa hakuna miba makaburini, ndio ni sunna kuvua. Lakini ikiwa kuna vigae, kuna miba, jua ni kali, haitakiwi mtu kuvua viatu asije akapata madhara katika miguu yake. Lakini sasa hivi pale Kikoani pako safi, hapana vigae, hapana miba, watu wanatakiwa watekeleze sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.